Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Jumamosi ya juma la 18 la mwaka A wa Kanisa. Leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Dominiko. Mtakatifu Dominiko alizaliwa mwaka 1170 Caleruega, Hispania. Alijifunza teolojia huko Palencia, halafu akawa mkuu wa kanisa kuu la Osma. Alihubiri kupinga uzushi wa jinsia na kwa sababu ya maisha yake kuwa safi alifanikiwa sana. Ili kuendeleza na kupanua kazi hiyo, alikusanya wenzi kadhaa, akaunda utawa wa wahubiri wa Dominika. Alifia Bologna, Italia tarehe 6 mwezi wa 8 1221. Somo la leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya ya 14 hadi aya ya 20. Dhamira kuu ni nguvu ya imani katika maisha ya Kikristo. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa furaha, kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mti huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika tutafakari kwa pamoja neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Kama nilivyokwisha kudokeza hapo awali, dhamira kuu katika Injili ya leo ni nguvu ya imani katika maisha ya Kikristo. Kwanza tufahamu maana ya imani na misingi yake ni ipi. Tukisoma waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza, tunaona kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Misingi ya imani tunaipata kwa kushiriki mara kwa mara adhimisho la Ekaristi Takatifu, kwa kumpokea Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai, kulisoma na kulitafakari neno la Mungu, kusali rozari, kusali njia ya msalaba, kufunga, kwa kujitolea kwa wahitaji, kuwasaidia wenye shida. Wapendwa taifa la Mungu, wafuasi wa Yesu wanashindwa kumtoa pepo kwa sababu ya nguvu ndogo ya imani waliokuwa nayo kwa Kristo. Hata sisi leo tunahangaishwa na magonjwa, mapepo na matatizo mbalimbali katika maisha. Hayo yote ni kwa sababu ya imani yetu haba kwa Kristo, inayosababishwa na kuwa na uhusiano mbaya na Mungu kwa kutokupokea masakramenti na kutokushiriki mambo mbalimbali ya kulijenga kanisa. Nguvu ya imani inaonekana katika maisha ya watu walioamua kuishi kwa mahusiano mazuri na Mungu, watu walioamua kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu, watu walioamua kudhihirisha imani kwa matendo yao. Daima Mungu hawaachi wakati wa shida. Mfano, kwa nguvu ya imani Ibrahimu na mkewe Sara walipata watoto katika uzee wao. Tunasoma hayo Mwanzo sura ya 18 aya ya 9 hadi aya ya 15. Pia kwa nguvu ya imani sadaka iliyotolewa na Abeli inakubalika na kumpendeza Mungu. Tunasoma hayo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na aya ya 4. Taifa la Mungu, imani na asili yake katika Kristo ambaye ni mwaminifu, anayestahili kuaminiwa daima, mwenye kusadikika, mwasisi na mkamilishaji wa imani yetu. Na pasipo imani hiyo hatuwezi kumuona Kristo. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 2. Ndugu wapendwa, nawaalika tuitikie mwito wa Kristo tulioupokea wakati wa ubatizo wetu. Tumruhusu Kristo afanye mabadiliko ndani ya nafsi zetu, kuishi kwetu kuunganika na Kristo kwa kumtegemea yeye daima, ndipo imani yetu itakuwa na nguvu. Tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 aya ya 20, tunaambiwa kuwa imani yetu isiwe ya maneno tu, kwani haifai kitu kusema nina imani, lakini uionyeshe katika matendo yako. Lakini pia tukisoma waraka wa Yakobo sura ya 2 aya ya 20, tunaona kuwa imani bila matendo imekufa. Kumbe basi imani yetu haiwezi kuwa na nguvu kwa maneno tu, bali tunapaswa kuionyesha katika matendo yetu. Wapendwa taifa la Mungu, tumwombe Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Dominiko tujaliwe imani ya kweli na yenye nguvu kwa Kristo, ili nguvu hiyo ya imani idhihirike katika maisha yetu ya kila siku. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli John Tindi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, niko Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma, mwaka wa kwanza wa Tawidi. Tumsifu Yesu Kristo.